Bana, mambo ni vipi? Karibu katika ChimnyengeOnlineTV. Na leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Bodi ya Mkopo HESLB Tanzania wametangaza orodha ya majina ambao wamepata mkopo kwa ngazi ya diploma. Kwa kuanza tu ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe, like na comment, comment kinoma noma kabisa. Sasa kwenye kutoa kwenye post yao wameweka picha tatu. Picha tatu pia wameweka na vyuo ambavyo vimepangiwa mkopo. Subiri nianze kukupitisha katika hivyo vyuo na vipo mkoa gani. Hapa kabisa wameandika orodha ya vyuo vyenye wanafunzi wa shahada waliopangiwa mkopo. Chuo cha kwanza ni kinaitwa Arusha Technical College, kipo mkoani Arusha. Cha pili ni Tanzania Geographical Center, kipo pia Arusha. Tatu kinaitwa Holistical Research and Training Institute, kipo pia Arusha. Cha nne kipo Taifa Institute of Health and Allied Science, pia kipo Arusha. Cha tano kipo kinaitwa National Institute of Transport, kipo Dar es Salaam. Cha sita Tanzania, cha sita ni Dar es Salaam Maritime Institute, kipo pia Dar es Salaam. Cha saba ni Cam College, tena kipo Dar. Cha nane kipo Lugalo Dar. Cha tisa kinaitwa Water Institute, pia kipo Dar. Cha 10 ni Livestock Training Agent Temeke, kipo pia Dar. Cha 11 kinaitwa Mineral Resource Institute, pia kipo Dodoma. Cha 12 kinaitwa Mvumi Institute of Health Science, pia kipo Dodoma. Cha 13 kinaitwa Benjamin Mkapa Institute of Health and Allied Science, pia kipo Dodoma. Cha 14 kinaitwa Primary Health Care Institute, pia kipo Iringa. Cha 15 kinaitwa Kilio Teachers College, pia kipo Iringa. Cha 16 kinaitwa Kibosho Institute of Health and Allied Science, pia kipo Kilimanjaro. 17 kinaitwa Kilimanjaro College of Health and Allied Science, pia kipo Kilimanjaro. Cha 18 kinaitwa Kongwa Teachers College, kipo Tanga. Hii 18 kinaitwa Korogwe, so sio kama nilivyosema la kwanza, kinaitwa Korogwe Teachers College, kipo Tanga. Namba 19 bwana kinaitwa Bulongwa Earth Science Institute, pia kipo Njombe. Namba 20 chuo kinaitwa Mbeya University of Science and Technology, kipo Mbeya. Cha 21 ni Mbeya College of Health and Allied Science, kipo Mbeya. Cha 22 ni Ministry of Agriculture Training Center, pia kipo Mbeya. Cha 23 Ministry of Agriculture Training Institute, kipo Morogoro. Cha 24 kinaitwa Tanzania Training Center for International Health, kipo Morogoro. 25 National Sugar Institute, kipo Morogoro. Cha 26 ni City College of Health and Allied Science, kipo Mwanza. Cha 27 kinaitwa Dar es Salaam Institute of Technology, kipo Mwanza. Cha 28 kinaitwa Jena Institute of Technology. Jena Institute of Technology kipo pia Mwanza. Cha 29 kinaitwa Butimba Teachers College, pia kipo Mwanza. Cha namba 30 chuo kinaitwa Mwanza College of Health and Allied Science, pia kipo Mwanza. 31 kinaitwa Mgao Health Training Institute, kipo Njombe. Sasa 32 kinaitwa Songea Teachers College, kipo Rukwa. Cha 33 kinaitwa Ministry of Agriculture Training Center, kipo Tanga. Cha 34 kinaitwa Tanga College of Health and Allied Science, kipo Tanga. Cha 35 kinaitwa State of University of Zanzibar, kipo Zanzibar. Cha 36 kinaitwa Karume Institute of Science and Technology, pia kipo Zanzibar. Umeona? Aha. Kwa hiyo mpaka hapo tumejua kabisa vyuo ambavyo vimepangiwa mkopo Tanzania nzima kwa ngazi ya stashahada ama diploma kwa mwaka 2023 2024 ni vyuo 36 tu, na vingi kama umechunguza hapo ni vinahusika na sayansi, au walimu. Ndo hizo nyanja ambazo wenyewe ngazi ya bodi ya mkopo waliangalia jinsi ya kutoa mikopo katika nafasi hizo. Pia katika hii post ambayo wameposti leo mapema sana asubuhi, katika kupitia akaunti yao ya Instagram HESLB_Tanzania, walivyoposti tu palitokea nani mtu ambaye aliapili, yani akupata mkopo kwa ngazi ya degree, kaandika pale, anaitwa _Gantana. Aliwauliza bodi ya mkopo na kuuliza je, anasema je, tunaomba kufahamu degree majibu ya pili yatatoka lini? Samahanini kwa usumbufu. Akawatag HESLB_Tanzania. HESLB akamjibu na kumwambia kwamba salama. Akaweka mkato pale akaandika yatatoka siku chache zijazo kabla ya Disemba 2. Kwa hiyo hapa pia kupitia hii posti tumejua kwamba majibu ya degree ambao wameapili wale majibu yao ya mkopo ya kupangiwa mkopo yatatoka kabla ya Disemba 2. Yaani kama leo ni tarehe 30 ya mwezi 11 2023 ambao ni Alhamisi. Kwa hiyo kabla ya tarehe 2 ya Disemba tuseme, kwa hiyo kama tarehe 1 Ijumaa au Juma ngapi? Tarehe 1 itakuwa Ijumaa, Jumamosi itakuwa Jumapili. Kwa hiyo kati za siku mbili majibu yanaweza kutoka. Kwa hiyo wewe kama mnufaika wa mkopo ambao ulikosa afu na pia ukaapili, kwa hiyo kuwa karibu na vyombo vya habari, matokeo muda si mrefu yatatoka. Mbali na hapo, pia bodi ya mkopo yakawa katika hii post walivyoweka tu akawa wameandika maelezo. Subiri nikusomee kama yalivyo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usisahau hii ni ChimnyengeOnlineTV na mimi ni Mr. O ChimnyengeOnlineTV. Tunaanza kusoma maelezo kama ilivyoandikwa katika posti hii hapa. Maelezo yanaanza kama ifuatavyo. Maelezo kabisa yameandika, wewe ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza wa shahada na umeomba mkopo, nakuletea taarifa muhimu, usisahau kuswipe kuona vyuo. Namba 1 wakaandika namba 1 utangulizi, chini yake pakawa na maelezo yanayosomeka kwamba bodi ya mkopo kwa wanafunzi ya elimu ya ngazi ya juu HESLB inapenda kukujulisha umma kuwa imekamilisha upangaji wa mikopo kwa shahada diploma kwa mara ya kwanza mwaka 2020 kwa muda wa masomo mwaka 2023/2024. Umetumia orodha ya wanafunzi waliodahiliwa vyuoni vyuo 36 kwa ajili ya kukamilisha taratibu za mkopo. Orodha ya vyuo vimeshaambatanishwa. Yaani hapa alivyoandika vyuo vimeshaambatanishwa, katika hii posti wameweka vyuo vyote ambavyo wamepangiwa mkopo wanafunzi hao ambao wanasoma katika vyuo hivyo. Pia bodi anaendelea kusema kabisa HESLB itaanza kupeleka fedha kwa wanafunzi waliopangiwa mkopo katika vyuo hivyo husika siku chache zijazo, na wanafunzi walioomba mkopo katika ngazi ya shahada wanashauriwa kupata taarifa za kina kupitia akaunti zilizotumia kuomba mkopo almaarufu kama SIPA, yani Students Individual Permanent Account SIPA. Namba 2, bodi ya mkopo imeandika kwamba utaratibu wa malipo. Je, utaratibu wa malipo upoje? Endelea kusikiliza ChimnyengeOnlineTV. Utaratibu wa malipo kwa wanafunzi wa shahada waliopangiwa mkopo unaendelea na maafisa wa HESLB wameanza kwenda katika vyuo hivyo husika ili kushirikiana na viongozi wa vyuo hivyo kupokea taarifa muhimu za wanafunzi ikiwemo benki na namba za usajili za vyuoni, yani registration number. Pia umeendelea bodi ya mkopo kwa kusema ya kwamba waliopangiwa mkopo unaendelea na maafisa wa HESLB wameanza kwenda katika vyuo hivyo husika ili kushirikiana na viongozi wa shule ili kuchukua taarifa muhimu kama vile taarifa za benki na namba za usajili vyuoni. Aidha, namba 3, bodi ya mkopo wameandika kwamba mikopo ya shahada 2023 2024. Mikopo ya ngazi ya shahada Imetolewa kwa mara ya kwanza mwaka huu na mwaka huu wa masomo, yani 2023 2024, kwa wanafunzi waliodahiliwa katika fani sita za kipaumbele zifuatazo. Tubidi kupitia katika hizo vipaumbele sita za fani ambazo wanafunzi wa diploma walipangiwa kutokana na fani za kipaumbele. Fani ya kwanza inaitwa Health and Allied Science. Fani ya pili inaitwa Education and Teaching. Fani ya tatu ni Transport and Logistics. Pointi ya nne inaitwa Energy Engineering. Pointi ya tano inaitwa Minister of Health Science na kipengele cha sita ni Agriculture and Livestock. Kwa kuhitimisha, bodi ya mkopo imeandika ya kwamba mwisho, HESLB inawashauri wanafunzi ambao wana sifa na ambao hawakuomba mikopo ya ndani ya muda waliokuwa wametolewa awali tarehe 7 Oktoba 2023 hadi tarehe 30 Oktoba mwaka 2023 wafike kwa uongozi wa vyuo waliokodahiliwa na wapige simu 0736 66 55 33 au watumie barua pepe info_hesbo.co.tz au watume ujumbe kwa WhatsApp 0739 66 55 33 ili kupata ufafanuzi. Taarifa hii pia inapatikana www.hesbo.co.tz. Wamekaandika kabisa pale mwisho. Kwa kuhitimisha kwamba bodi ya mkopo leo imetoa majibu, sio? Kwa hiyo hapo unajua kabisa bodi ya mkopo kwa hawa diploma hawana dirisha la kukata rufaa, yani kwa pali kama ambao ulivyoona hapo katika posti yao. Kwa mtu ambaye amekosa mkopo, akifika chuoni anapiga simu namba hizo hapo ambazo zimeandikwa katika peji yao, au kama sivyo kuna namba pia mpaka ya WhatsApp unapiga kupitia hiyo namba na pia unapewa ufafanuzi, au pia kuna barua pepe ambayo ni hii hapa umeandika pale info@hesbo.co.tz. Kwa hapo ukishapiga simu au kwa cheki katika hiyo barua pepe au katika namba ya WhatsApp, basi hapo moja kwa moja utapata ufafanuzi zaidi na zaidi. Na pia kwa wale wa digrii ambao walio wa pili, majibu yanatoka kabla ya tarehe 2 ya mwezi Disemba mwaka huu 2023. Kwa kuwa makini na kuwa na ChimnyengeOnlineTV utapata mapya na zaidi hayo. Kwa kufunga tu usisahau kusubscribe, like na comment. Hii ni ChimnyengeOnlineTV na mimi niite Big Presenter Salvan Kanikan. Nasema mpaka muda mwingine, next time, hala.